Kitambulisho hicho, mpenzi mtazamaji, ishara tosha kwamba Ukumbi wa Siasa ndio hivyo tumeng'oa nanga. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Walter Juma, na kama nilivyokuahidi, hii leo tutakuwa tukiangazia mengi kuhusiana na nyufa katika Broad-Based ama serikali pana ambayo ni kati ya upande wa serikali na upande wa ODM, na sauti zimekuwepo kinzani kuhusiana na misimamo ya baadhi ya viongozi akiwemo kinara wa ODM Raila Odinga kuhusiana na uwepo wao ndani ya Broad-Based, ambaye ni katibu mkuu wa chama hicho cha ODM Edwin Sifuna wiki jana akisema mkataba wa maelewano waliotia saini katika ukumbi wa KICC wakati wa maelewano ya kuingia katika Broad-Based haukutekelezwa. Hivyo ina maana kwamba hamna lolote na hamna chochote ambacho kinahusiana na Broad-Based. Lakini msimamo huo wake katibu mkuu wa chama cha ODM ameonekana kuendana nao siku hii ya leo, akisisitiza kuwa baada ya mkutano wa wale ambao ni viongozi wa chama cha ODM, viongozi wakuu wa chama cha ODM wakiongozwa na Raila Odinga, ni kwamba wapo thabiti ndani ya chama cha mamba ndani ya Broad-Based, wakati ambapo baadhi ya viongozi wanashinikiza pia kubanduliwa kwake katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna kwa kile wanasema na kukiuka na kutoheshimu msimamo wa kinara wa ODM Raila Odinga. Yanajiri hayo pia kukiwemo na masuala tata kuhusiana na ufadhili wa elimu ambayo ni elimu ya bure kwa wale ni wanafunzi wa sekondari na vile vile shule za msingi. Hii wiki jana katibu katika Wizara ya Hazina ya Kitaifa John Mbadi akisema kuwa ni jambo ambalo haliwezekani na fedha zenyewe hawawezi kukimu ama serikali haiwezi kukimu kiwango cha shilingi 22,400 kwa wanafunzi wa sekondari, jambo ambalo Rais William Ruto amesema hapana, la hasha, tutaweza kuendelea na maswala ya ufadhili wa elimu bila malipo, na ni jambo ambalo anasema ni kuwa ni kitu ambacho walikubaliana miaka iliyopita na wawezi kurejea nyuma. Lakini wakati ambapo maswala hayo yanaendelea kuibuka, kumbuka pia IEBC katika muda ambao umesalia wanatarajiwa kuandaa uchaguzi pamoja ni chaguzi ndogo na pia kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao, na pia swala la usajili wa wale ambao ni wapiga kura, majukumu mengi yakiwa mbele yao. Hayo yote tutaangazia katika mustakabali wa taifa na pia katika swala hili la nyufa ndani ya Broad-Based. Ni kipi ambacho kinakula Broad-Based? Wakati ambapo nitakuwa nikizungumza na madaktari studioni na ambao pia ni wabunge, mbunge wa Tigania West ambaye ni Daktari Kanyuithia Mutunga, karibu sana, na pia yupo Daktari Makali Mulu kutoka kule Kitui Central, karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Nitaanza kwa kuuliza, wakati ambapo tunasikiza sauti kinzani kuhusiana na wale ambao wanasema wapo ndani, wale ambao wapo ndani, wakati ambapo najua wote wawili mmekuwa ndani ya siasa kwa muda mrefu, na nitauliza, wakati unasikiza sauti ya Raila, wakati unamsikiza Rais William Ruto na unamsikiza Sifuna, ni kipi ambacho kinakula Broad-Based, Mheshimiwa Makali Mulu?
Asante sana Liz. Kwanza tusalimie wanaotutazama tukiwa mahali hapa. Niseme hivi, unajua wale walikubaliana ni UDA na ODM. Na mimi nimetoka upande wa United Opposition. Kwa hivyo hata nikiongea, ukweli ni kwamba sitakuwa naongea kwa ule undani, labda Mutunga ataongea kwa undani.
Ila umeona siasa katika taifa hili.
Kwa hivyo mimi maongezi yangu itakuwa ni kuongea kulingana na vile naona, kama mchezaji akiwa pale nje ya uwanja, kwa sababu siko ndani ya uwanja. Lakini ukweli ni kwamba ukiangalia vile katibu wa ODM Senator Sifuna anasema na vile kiongozi kinara wa hiyo chama Mheshimiwa Raila wanaongea, ni ile tu tulisema tangu mbeleni pale, tulikuwa tumesema ya kwamba chama cha ODM ni chama chenye kutoka pale mwanzo kilianza kuchukua Wakenya kama sisi hatuwezi tukaelewa na siasa. Hata ukikumbuka walipoweka sahihi yule mkataba wa kwanza yule, walisema walikopesha serikali wataalamu. Alafu wataalamu walipoenda wakasema wao kama chama wamebaki nje. Lakini ukiangalia wataalamu walioenda utakuta hao wataalamu walikuwa viongozi wa chama. Na tukasema wakati huo ya kwamba wanatuchezea akili. Na uliona juzi Waziri Mbadi alipowekwa pressure sana na Sifuna, Mpaka kule kwa wakiongea upande wa Nyanza, mpaka akasema mimi ni mmoja wa ODM, mimi ni mmoja wenu. Na sasa hiyo unajua ameweka sahihi ya kwamba ametoka chama ndio awe waziri. Kwa hivyo ukweli ni kwamba tumekuwa tukichezewa mchezo tangu pale mwanzoni. Na ukweli ni kwamba ni vizuri ODM haiwezi ikawa kwa serikali na ikawa nje ya serikali, haiwezekani. Na naamini wakati umefika, kama ni kusema wako ndani ya serikali waingie wote bila kudanganya Wakenya. Kama wako nje ya serikali basi watoke kwa serikali, tuwaone wakiwa nje ya serikali ndio tujue wanacheza nje ya uwanja. Kwa hivyo hii maneno mingi nakuja, Sifuna anaongea namna hii, kiongozi anaongea namna hii, ni kuendelea tu kuleta kufanya Wakenya wawe katika ile hali ya kutojua ni nini inaendelea. Lakini sisi wale tumekaa kwa siasa ni kwamba wanataka kukaa kama unajua visi, ile maneno ya kukanyanga njia mbili, ndio ukienda pale mwisho uone kama zote zitafaa, lakini unajua vile ilifanyika. Alipasuka nini? Sijui inaitwa kupasuka nini?
Kupasuka msamba.
Kupasuka msamba. Kwa hivyo naona vile wanaendelea watakuja kuwa katika hali hiyo.
Wakati Sifuna anazungumza msimamo wa rais wa Raila Odinga ama anazungumza msimamo wake peke yake? Manake Raila Odinga wikendi iliyopita alizungumza akasema kwamba katibu wetu wa chama ni Sifuna. Lakini hapa nje leo wamekuwa na msimamo tofauti. Ni kipi ambacho ukisoma kwa ukaribu?
Swali ni Sifuna alisema yeye alipopewa hiyo kazi aliichukua kwa roho moja, na akiambiwa aondoke ataondoka bila kutoa hata sauti, ataondoka tu. Na akasema baba, mimi niko tayari kuniambia niende, nitaenda. Hakusema wale walimpigia kura wakimwambia aende ataenda. Alisema baba, mimi ukiniambia niende nitaondoka, which means hii ni kama tu na vile unaona hii parrot inaitwaje kwa Kiswahili, ile kamdudu ile, yani ile sauti anaongea si yake, ni ameweka ndani sauti aongee. Kwa hivyo mwenye anaongea ile saa ukisikia maneno yake inatoka sio yake, inatoka kwa mtu mwingine. Na lazima tumuone hivyo ya kwamba hata anapoongea ukweli ni kwamba sio anaongea, anaongea maneno ya chama.
Anasema kwamba broad-based, tuliwasikia wale ambao ni upande wenu wakisema kwamba endapo Sifuna atazungumza hivi, kesho azungumze vile, na hata kukaibuka madai kwamba he is bitter ama amekasirika kwa kuwa hakupata nafasi. Ni kipi kinakula broad-based? Najua wewe ni mwandani wa broad-based, Daktari Mutunga.
Niko kwa broad-based kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza iko na mkataba na ODM. Hiyo ndio broad-based. Lakini pengine tuangalie ni kwa nini huu mkataba ukaweko. Hapo mbeleni nikiangalia mwaka wa 2022 23, naangalia shughuli za bunge zilikuwa zinatatizwa sana na ukosefu wa ukweli katika hata mjadala na ukosefu wa nidhamu katika bunge lenyewe na ukosefu wa ile tunasema amani ndani ya bunge yenyewe. Na mambo mengi ilikuwa serikali versus opposition. Sio reason, sio tusema serikali ikiwa inafanya jambo opposition ichukue ile jambo waangalie serikali waikosoe serikali. Ilikuwa kukosoa kila kitu ambacho kiko kwa serikali. Na inatakikana wakati mwingine tujiulize, tungependa nchi yetu iende hivyo? Bunge likipasuka katikati, hatuwezi kuwa na sheria nzuri, hatuwezi kuwa na sera nzuri zinazopitia pale kama sessional papers, zitakuwa zote ziko na biases. Kwa hivyo hatuwezi endeleza nchi yetu vizuri, na la muhimu ni kuendeleza nchi yetu vizuri. Kwa hivyo ndivyo uliona kuliendelea na kukawa vile kulikuwa tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka jana, kwa sababu mambo yote yalilenga pale reject the bill. Waliokuwa kwa opposition wote walikuwa wanasema reject the bill, hata kama walikuwa wanaona kuna umuhimu na kuna mambo pale mazuri ambaye yangejadiliwa na yasaidie nchi yetu, semekana reject the bill.
Yalikuwa.
Ukiangalia ile bill ilikuwa inasemekana reject the bill, si ile bill ilikuwa kwa public domain. Kulikuwa na uongo mingi na kulikuwa na upotovu wa nidhamu kwa ile Yale mambo ambayo yanachangiwa na viongozi na watu ambao ni wataalamu. Unajua shida hutokea kwamba kama mtu ni mtaalamu na ni kiongozi, natakikana azungumze mambo ambayo ni ya kuaminika, mambo ambayo yanaambatana na ukweli, mambo ambayo yanaambatana na kujenga nchi yetu. Kuna kitu inaitwa patriotism. Hapo tulikuwa tumekosa kabisa, tulikuwa tumekosa njia. Ukiangalia katika kifungu cha ukurasa wa 10 wa Constitution, la muhimu na la kwanza kabisa ni patriotism. Ukiangalia hata hiyo orodha, jambo la kwanza kabisa patriotism, yaani kupenda nchi yetu na kupenda sisi tuwe na nchi ambayo ndio tegemeo letu. Sasa
Ninakubaliana na wewe kufikia hapo, ila haya yote mliachieve na mkakuwa ndani ya Broad-Based ambayo imewapa udhabiti wa kuendesha shughuli zenu katika bunge. Lakini ukiangalia walio ndani ya Broad-Based wana sauti tofauti na Broad-Based yenyewe. Jambo ambalo lilikuwa kubwa wakati mkija pamoja ni mambo 10 ambayo Edwin Sifuna ambaye ni katibu wa ODM anasema hayajatekelezwa, na kama tutaangalia kwa karibu yamekiukwa mengi zaidi.
Sijafanya huo, sijajaribu kuchambua yale mambo nione kama ni yapi hayatekelezwa na ni yapi yametekelezwa, lakini najua jambo moja kwamba tulipoingia kwa broad base kuna kitu inaitwa objectivity, sijui kwa Kiswahili ni nini. Objectivity iliingia pale kwa bunge. Kama tunajadiliana sheria, tunajadiliana vizuri, tukitoa maoni ambayo si ya kudhuru ama kukashifu serikali, ni maoni ambayo yatasaidia kwa Kenya. Sheria inayotoka pale inatoka sheria ya kusaidia Wakenya. Na hilo ndilo jukumu, hiyo ndio kazi ya bunge. Kama bunge itafanya kazi yake vizuri, basi nchi inaendelea vizuri, kwa sababu mambo yote yatapitia pale. Upande mwingine, kwa upande wa serikali, kwa ule mkataba kulikuwa na ugavi wa viti. Ni lazima kuwe, kama ni broad based, unaongeza mawaziri na makatibu kutoka upande wa upinzani na wameingia kwa serikali. Na hii sio serikali ya kwanza kuona upinzani wakishiriki katika uongozi. Hii pengine ndio serikali ya nne ama ya tatu ama nne. Kwa sababu tumeona mara nyingi serikali ikishirikiana na upinzani na wanatengeneza kwa mujibu wa kuelekeza na kulinda Mkenya awe na nafasi nzuri ya kujenga nchi yetu. Na ni kwa nini nasema hivyo?
Unalikwepa swala hilo la
Nasema hivyo kwa sababu kama tungetaka nchi yetu ikue, lazima kila mtu Mkenya anajua, lazima tuunganishe watu wetu wawe pamoja na waende pamoja. La muhimu ni kuwa na njia ya kuweza kufanya hivyo.
Mheshimiwa Mutunga, haunijibu kinachokula Broad-Based. Unanielezea masuala ya bunge wakati ambapo nakuuliza kuhusu Broad-Based.
Tunga na epa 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 epa.
Ila ningependa kucheza baadhi ya sauti ambazo ninazo kabla hatujaendelea.
Sijaeba.
Kisha niulize swali lingine. Mwelekezi wangu Kevin, endapo utanipa sauti ya leo ya katibu Edwin Sifuna na baadhi ya sauti ambazo tumekuwa nazo wikendi.
Baba, nalaumiwa kwa kusema kwamba mimi chama changu ni ODM. Hiyo makosa iko wapi? Nalaumiwa kwa kusema kiongozi wangu ni Raila Amolo Odinga na bado yuko hapa. Watu wanaongea ni kama baba hayuko. Kwani huyu ni nani bana? Who is this? Si ni baba? Wewe unakuwaje mwanachama wa ODM? Unasema baba akisema left ni left, right ni right, lakini unasimama unasema 2027 si tunaunga mtu mwingine. Baba amekutuma useme hiyo mimbo? Baba ndiye amekutuma useme hiyo vitu?
Sasa wale ambaye wanasema hiyo memorandum imekufa, hiyo ni kama punda na nyamba. Memorandum hiyo bado iko na hakuna siku imekufa, kwa sababu memorandum inaweza kufa kwa njia ambayo inajulikana.
Na atakuja atuambie kama wanachama ametumwa na nani, aseme hiyo mambo yenye anasema, kwa sababu tumesikizana na tume.
If you don't understand what I'm saying, come to me and ask me to elaborate. That we sit down as a party and discuss this in the proper organ of the party, and we come up with a resolution. This is what the party stand.
Lengo kuu la Haya awa kuingia katika broad based ilikuwa ni yale mambo 10 ambayo Mheshimiwa Mutunga anajaribu kutuambia bunge lilistabilize miongoni mwa mengine. Ila makuu ambayo Edwin Sifuna anazungumzia ni pamoja na utekaji nyara ambayo umekuwepo, mauaji ambayo yameshuhudiwa, miongoni mwa ukiukaji wa yale ambayo yalikuwa ndani ya broad based. Hii leo wamesema watashirikiana, lakini chama cha ODM kinaonekana kugawanyika katika swala hili.
Unajua Liz, Daktari Mutunga hajajibu swali yenye ulimuuliza. Na nilikuwa nimesema pale mbeleni ya kwamba labda atatuambia kwa sababu ndiye ako ndani. Mimi nilisema naongea kama mtu ako nje ya uwanja. Na unajua kawaida watu wanasema yule anaangalia boli ndiye anaona inachezwa vibaya ama vizuri kwa sababu ako nje. Lakini unaona vile ameenda round round. Ukweli ni kwamba hivi, ukisikia hizo sauti zenye zimeongea pale, Sifuna ameongea,
Gladys Wanga ameongea.
baba mwenyewe ameongea, Gladys Wanga ameongea, na umesikia ile swali la Gladys Wanga ameuliza, governor ameuliza ni nani ametuma Sifuna kuongea maneno anaongea. Ukiangalia ile mkataba walikuwa wameweka sahihi, na tulijadiliana kwa hapa kwa hii studio mara nyingi, tulisema kwamba ukiangalia yale mambo 10, ile jambo moja pale ni jambo tu moja ambayo ilikuwa itaweza fanywa kulingana na ile existing arrangement ya serikali. Na ile ilikuwa ni implementation of the NADCO report. Kwa hivyo focus sana sana ilikuwa ni hiyo report hiyo. Ndio hiyo report ilikuwa inasema ya kwamba tutaanzisha officially opposition, upande wa opposition, ile position ya official opposition. Na pale ndani pia kulikuwa na mpangilio wa kuleta viti kadhaa ndani kama prime minister and all those other positions. Kulikuwa na mpangilio wa ku create opposition which is strong. Na hiyo ndio ilikuwa inatarajiwa itafanyika, ndio ikifanyika basi sasa hii sehemu iliingia ndani na ile imebaki nje, ile imebaki nje ichukue hiyo nafasi. Na Liz, katika tumeongea mara nyingi tukasema ya kwamba sisi wenye tuko kwa upande wa opposition kwa tunasema hatuoni kama ODM wanakuwa genuine kwa sababu wamechukua viti na wameingia serikali na wamechukua viti. Tukasema kama ingewezekana wangewacha wale tuko opposition tuchukue hizo viti, lakini haikuwezekana. Sasa ile imefanyika ni kwamba walikuwa wakifikiria hii mambo ya NADCO report itakimbizwa ndio ifanyike. Wameona ile vile Kenya Kwanza inafanya ni kama wana buy time.
Wanajipanga huko mbeleni.
Wanajipanga pande ile, wao wameanza kuangalia 2022, lakini mpangilio haya mambo mengine wameachilia. Ndio wanasema kama ni ufisadi umezidi, kama ni hijacking of young people imezidi, all those things. Kwa hivyo wao wanaona yale mambo walikuwa wamekubaliana haikufanyika. Sasa swala nyeti ni wakati wa kutoka ama ni wakati wa kukaa ndani? Ndio unaona sasa wanasumbuka, wanaulizana tutoke ama tukae ndani. Na hiyo ndio swali inasumbua sasa, inasumbua upande wa ODM. Kuna wale wanasema sisi wache tukae ndani tuendelee kupata ile maendeleo tunapata, wengine waendelee kupata ile mshahara wanapata. Kuna wale ambao hawapati chochote wanasema sisi ndio tuko wengi, ingefaa tutoke saa hii ndio tujitayarishe 2027 tusimamishe kinara wetu awe presidential candidate. Na ndio umesikia pale Sifuna akiuliza ni nani alisema baba ODM haitakuwa na mgombea rais. Umesikia akiuliza hilo jana. Kwa hivyo ni kwamba wako katika ile hali ya sasa wako katika hali ya kutojua ya kwamba tutafanya nini saa hii. Na hiyo ndio naona sasa wanaongea mara hii wanaenda mbele, saa nyingine wanarudi nyuma. Na hiyo sijui kwa Kiingereza tunaita double speak. Sijui kwa Kiswahili wanasema midomo mingi kuongea namna gani.
Unazungumza kwa pande zote za mdomo wako. Ninajua Mheshimiwa Mutunga, baadhi ya wale ambao ni wandani wa serikali akiwemo mbunge Oscar Sudi, miongoni mwa wengine Japhet Nyakundi ambaye ni mweka hazina katika chama cha UDA, wamekuwa wakihisi wakati ambapo wanasikia haya mazungumzo ya kukinzana kutoka upande huu wa ODM ni kana kwamba hawa ni watu hawako ready kusustain broad based.
At least kuna mambo mengine siwezi sema kwa sababu,
Uko ndani ya broad based na upo ndani ya UDA pia.
lakini I have no role in the broad base.
Wakati unasikia sauti hizo.
Ebu, sasa unaniambia niseme mawazo yangu, my perspective, ile ninaona, kwa sababu hivyo ndio naweza kukuambia tu, sio ati mimi ni mojawapo wala natekeleza yale mambo 10 waliafikiana. Hapana. La kwanza kabisa ni kwamba Sifuna akiongea ako na uhuru wa kusema lolote lile. Na Mheshimiwa Raila aliposimama, Mheshimiwa Raila hakukashifu Sifuna kwa kuongea hivyo, kwa sababu Sifuna ako na uhuru wa kusema lolote lile. Alisema hata mimi nikifanya makosa unaweza kusimama na useme wewe unatukosea kwa jambo fulani ama lile lingine. Kuna makosa gani hapo? Kwa sababu Sifuna hakuwa ametumwa aongee, hakusema mimi ninaongea kama kiongozi na huu ni uamuzi wa ODM. Yeye hakutangaza uamuzi wa ODM. Alikuwa anasema ninalaumiwa, alikuwa anasema vile, alikuwa anatoa maoni yake kulingana na vile anasikia mwenyewe. Sasa hatuwezi chukua matamshi ya Sifuna ikiwa sasa broad-based imeshindwa kufanya kazi au kuna shida nyingi sana pale. Tunataka tujiulize, watu wako na nafasi. Sasa kama vile Mheshimiwa the governor of Homa Bay aliongea, kama vile aliongea, kwa nini hatusemi alisema vizuri sana? Kwa nini tunafuata mambo ya maneno ya Sifuna peke yake? Na pia yeye alisema mambo mengine. Kwa mbona hatusemi yeye ako ndani ya serikali zaidi, na yeye hata hana nafasi kwa hii serikali. Kwa hivyo matamshi ya mtu ni ya mtu binafsi. ODM haijatoa position as a party iseme sisi haya ndio tunasema hayatekelezwa.
Tuliwasikia wandani wako wakisema, wa kwenu wakisema kwamba they are undermining broad based.
Lakini ukifanya hiyo analysis kuna mambo unasema, nataka kurudi pale nikwambie mambo ni machache, pengine tunaweza sema hayajatekelezwa kati ya yale 10.
Ehe.
Mambo mengine yanaendelea vizuri, na mambo huchukua muda. Kila jambo huchukua muda, haiwezi fanyika haraka. Kama IEBC sasa tuko na IEBC inaendelea kufanya kazi yake, inajipanga kufanya shughuli zilizoko mbele yake. Tuko na mambo mengine yale yalizungumziwa pale. Kuna mengine hatutaweza kutekeleza kwa sababu kama yameshindana, hayajawezekana kutoka mwanzo, sidhani itakuwa rahisi kuyatekeleza kwa wakati huu. Now, kwa sababu sijapima haswa ni wapi tuko kwa kila jambo, siwezi sema ni kwa sababu hayajatendeka ndivyo wanaongea vile. Na Sifuna mwenyewe hakutaja jambo lolote lile, alisema nalaumiwa. Alisema nalaumiwa. Na kuna mtu amesema yeye kiongozi wake sio, pengine mwenye alimwambia hivyo angetuambia ni nani na ni wapi walikuwa wanazungumzia yapi, kwa sababu tunajua sisi sote kiongozi wa chama katika muungano wowote ule ndiye kiongozi wa wanachama kile chama kwa ule muungano. Hata kama kuna kiongozi ambaye pengine ako na jukumu kubwa kama vile President Ruto, yeye anaongoza nchi yote, lakini katika shughuli za chama lazima mtu azingatie, yeyote yule alikuwa ako kwa chama azingatie taratibu na kanuni zilizowekwa na chama.
Ehe. Tutakuwa tunawaangalia kwa ukaribu na maswali tutaendelea kuuliza kuhusiana na masuala ya broad-based wakati ambapo mnasonga mbele. Kuna swala ambalo limekuwa likiwaghadhabisha Wakenya kuhusiana na kauli yake Waziri wa Hazina ya Kitaifa John Mbadi kuhusiana na swala la elimu bila malipo katika taifa hili la Kenya. Ni jambo ambalo lilianzia katika uongozi wake Rais mstaafu na marehemu Mwai Kibaki, lakini kwa sasa alisema it's not sustainable, na kitu ambacho wanaweza kulipa, pesa ambazo wanaweza kulipa ni 16,900, bali sio shilingi 24,400 kama inavyotakiwa. Na Rais William Ruto kwa upande wake anasema la hasha. Wakati tunasikia hizi sauti kutoka pande zote mbili, wazazi wanabakia na yepi katika akili zao?
Labda kabla sijakuja kwa jambo la free education, niseme hivi, unajua kulingana na sheria ya chama ama ya vyama, katibu mkuu wa chama ndio official spokesperson of the party. Kwa hivyo anytime the SG akiongea, hawezi kuwa anaongea maneno yake, huwa anaongea official position of the party.
Yes.
Na ukianza kuona watu wanaanza ku question vile, wakianza kuuliza maswali kulingana na vile katibu mkuu anaongea, basi inamaanisha katika ile chama au ile structure ya chama basi haiongei kwa lugha moja. Tukuje kwa mambo ya masomo. Liz, yale yalitendeka wiki iliyopita ni mambo ya, niseme ni mambo ya ambayo haikupea wa Kenya ile matumaini, hope. Na ni kwa sababu gani? Tulianza kusikia waziri wa fedha akisema pesa haitoshi. Siku iliyofuata ukiangalia ile picha wakati akiongea, Alikuwa anaongea kama ameketi mahali nimeketi, na ile ameketi mahali Mutunga ameketi ilikuwa ni waziri wa elimu. So, both of them walikuwa kwa kamati ya bunge. Hapa ni mwenye pesa anasema kulingana na ile bajeti tuko nayo, hatuwezi tukapeana 22,000, tunaweza kupeana 16,000.
Ehe.
Siku iliyofuata katibu mkuu, the PS wa hiyo ministry, anasema policy ya free education ingali iko na inaendelea bila matatizo yoyote.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na hiyo siku pia waziri wake akasema pia anataka kuthibitishia Wakenya kwamba hiyo mpangilio wa free education utaendelea. Sasa unajiuliza, huyu ni waziri wa elimu, huyu ni waziri wa fedha. Kwa kisheria wanatakiwa wanakaa pale kwa cabinet pamoja, wanachukua position moja, alafu yule anaongea anaenda kuongea na Wakenya.
Kisha wanakuja kuzungumza.
Siku iliyofuata rais mwenyewe sijui alikuwa na kura, anasema mpangilio wa free education utaendelea. Sasa sisi kama Wakenya tunajiuliza,
Ni nani wa kuaminika?
hii kamati ya cabinet, baraza kuu ya Mheshimiwa Ruto, kwani wanaongeanga nini wakienda kwa cabinet? Hawana ile mambo wanaongea, kwa sababu cabinet statements are ile inaitwa ni collective responsibility. Yani wote wameshikiliana hiyo, wamekubaliana maneno, alafu wanatangazia Wakenya. Na ukiangalia nyuma pale, tunajiuliza sisi, Kibaki alianzisha huu muundo wa free education, masomo ya bila kulipa, was it 202? 202.
Yes.
Wakati ukiangalia bajeti ya Kenya ilikuwa ni kama trilioni 2. Uhuru akaingia akaendelea naye bila tatizo. Sasa wakati huu wa Kenya tunaongea juu ya bajeti ya 4.2 trillion, na halafu tunaambiwa hatuwezi tukalipa masomo ya watoto wetu. Na ukiangalia wakati huo huo ripoti yenyewe ya hiyo wizara inasema kuna mashule ambayo ni bandia, yani ghost schools yenye wanatuma pesa ya capitation. Sasa tunajiuliza, mnasema hamna pesa ya kutosha na wakati huo mnapeana pesa kwa ghost schools.
Ni masuala ya kutatanisha.
Kuna mtu ambaye haambii Wakenya ukweli, na ndio tunasema hii serikali ukiangalia vile inafanya mambo yake Liz, nafikiri wakati umefika wa hii serikali iondoke, iachilie Wakenya waone serikali itaweza waongoza.
Mheshimiwa Mutunga, wakati ambapo unasikia anasema cabinet ni mahali ambapo kunakuwa na resolution na watu wanazungumza, najua ni masuala ambayo umeona katika uongozi, lakini leo waziri anasema vile, kesho kutwa rais anaenda kucorrect, naibu wa rais anaenda kuzungumza, na wakati huu wote kumbuka kuna anxiety kwa wale ambao ni wanafunzi na pia wale ambao ni wazazi kuhusiana na masuala haya. Jambo lingine ambalo Mbadi alisema ni pamoja na swala la mitihani. Alisema actually ni wakati to review kulipia wanafunzi wale ambao wanalipiwa mitihani na yule ambaye anajiweza au ajilipie kusonga mbele. Na nilikuwa nikifikiria endapo ni masuala ya kubadilisha policies, ni kitu ambacho kinastahili kufanywa kisha kuwa announced, ama kila mtu anakuwa na msimamo wake.
Matamshi ya Mbadi niliyasikiliza vizuri na sikusikia Mbadi akisema huu mpango wa kulipia, wa kutuma capitation kwa shule hautaendelea. Sikusikia hiyo.
Alisema wana uwezo wa kulipa 16,900.
Hiyo sio kumaanisha hautaendelea. Na nimerudi kuangalia tarakimu ni lini tulianza kupeana shilingi 16,000. Na inarudi mpaka kwa serikali iliyopita. Na hakuna mtu aliinua mkono kusema hii ilikuwa inafanyika. Ukweli ni kwamba Mbadi akisema ukweli ni huu, we are able to pay 16,000. Hakuwa na makosa, lakini hakusema hutaendelea. Lililoko sasa katika mitandao na newsrooms kila mahali, mfumo wa kulipia watoto shule umefungwa. Kenya tumesambaratika, maneno ni mbaya sana.
Manake nilikuwa hapo katika mkutano huo wa elimu katika kamati ya elimu bungeni, na nakumbuka baadhi ya yale ambayo najua nakupa nafasi ujibu.
Na kujibu
Alisema ni pamoja na even we can, tunaweza kureconsider in future kuona itakuwa namna gani. Na Rais William Ruto baadaye akaamua kuzungumza tofauti.
Na pia akasema
mimi sidhani, si nimalize
Ni wakati
Liz, kabla hajakuja, wacha nimuongezee hii.
kujibu swali.
Mbadi also akasema we are living a lie. Endelea sasa.
daktari.
La muhimu ni kwamba baada ya kusema hautaendelea, hapo ni kumaanisha mpango unaendelea.
Ehe.
La pili, hata kama walikuwa pamoja, sidhani Pengine walikuwa wanatarajia swali hilo. Sidhani pengine walikuwa wanazungumza na waziri mwingine, waziri mwenzake, wajue watasema nini. Pengine hapo hawakuafikiana, ndio waseme tutasema nini na itakuwa. Wajua, ukiongea kwa press lazima uwe umejipanga vizuri, ujue utasema nini. Na kama we ni minister, itamaanisha kwamba una communicate government policy. Hapo ndio shida iliyoko. La pili, president mwenyewe alijitokeza the following day na akakanusha na akasema mradi utaendelea. Sijui ni nani mwingine tunatarajia atujitokeze aseme mradi utaendelea ndio Wakenya waamini na watulie. Sijui ni nani mwingine. Kama president mwenyewe amesema hivyo, kwa nini tunailifanya jambo nyeti so sana?
Na wewe pia ukiangalia ni right kwamba ukiangalia pia Mwesh, ni right leo waziri anasema vile na rais anakuja kukosoa.
Tuendelee. Wacha nimalize na kujibu.
Ehe.
Mbandi unasema aliambia huenda. Unajua kuna mambo mengi yanafanyika Kenya hii na pengine Wakenya wangehitaji kuambiwa ukweli, kujua ukweli uko vipi. Tuko na serious budgetary constraints. Kila sekta iko na constraint. Hakuna sekta ambaye ufanye adjustment. Ukienda kufanya budget unaangalia ni nini nini tunaweza kufanya ndio tuweze kupitisha haya mambo. Kenya imekopa mpaka imefika ceiling. Mambo ni mengi ambayo yanatakikana yaangaliwe ndivyo tuweze kuendeleza nchi yetu kama watu ambao ni responsible. Hatusemi pesa ya watoto haitalipwa. La tatu ni kwamba unasema kuna ghost schools.
Auditor General ndiye alireveal hiyo kwamba kuna pesa
Alisema immediately after that.
before alikuwa amefika mbele ya kamati hiyo.
Sasa because kwa sababu Auditor General amepata hizi ghost schools, tunahitaji kujua ni shule ngapi hizi ghost schools na ni hatua gani imechukuliwa kuitisha ile pesa, kwa sababu kama kuna ghost schools it means kuna shida pale. Na hilo sio kumaanisha ghost schools were prioritized. Unajua tunapotosha saa zingine tukielezea Wakenya tuwaambie ati ghost schools ndio walikuwa wa kwanza kupata pesa, alafu hao wengine wanangoja. Si vizuri kusema hivyo. Tafadhali, I think la muhimu tuambie Wakenya ukweli, kwa sababu we are hyping emotion na temperatures for no reason.
Kitu ambacho ila Nancy Gathungu ambaye ni Auditor General alisema kwamba hizi shule zimekuwa zikichukua pesa kwa muda kuanzia wakati huo huo ambao tumekuwa tukifanya free education, na ni jambo ambalo linastahili kuangaziwa ili kuhakikisha kwamba badala ya shule kupata 16,000 ama mwanafunzi kupata 16,000, labda zikitoka kwa hizi ghost schools kila mtu atakuwa ako sustained.
Na kujibu huyu labda, lakini huyu Gathungu
Na lisi point ya hiyo, two things, kabla ndio ajibu. Two things. Kwanza, hatutakiwi tuwe na ghost school. Na pili, hakuna ghost school inatakiwa imepata shilingi hata moja. Kwa sababu ni ghost school.
haitakikani.
Kama ni ghost school itapata pesa
Hata mimi ndio nashangaa hizi tunaita ghost school. Gathungu lazima awe alipata ni gani, akajua majina ya ghost school, akajua ni pesa ngapi imeenda pale, ni nani analipwa, na anaweza
Kwa hivyo
Wanakamati ndani ya kamati hiyo wengine walisema kwamba wakiangalia katika shule ambazo zinapata capitation katika constituencies zao, akiwemo mbunge nakumbuka wa Luanda alisema kuna baadhi ya shule ambazo zinatajwa hajawahi kusikia katika eneo bunge lake.
kuwa. Sasa hapo shinda iko kwa wapangaji. Shinda iko kwa wapangaji wa hiyo kwa huo mradi wote ama mpango wote wa kulipa.
Ina maana kwamba we are budgeting for corruption jinsi ambavyo imekuwa katika taifa hili.
Unaweza kujikurukia useme vile, lakini hayo ni maoni yako. Mimi vile nasema ni hivi, hayo ni maoni yako, kwa sababu mimi nimeshiriki kwa budget ya kilimo na sijaona corruption ikiwa budget 24.
Ninauliza manake imekuwa in public domain.
Hapo sijaona.
Kuna wakati ni waziri Makali Mulu alisema kwamba we budget for corruption.
Tuendelee. Sina kujibu.
Same same body, wakati mmoja akifika mbele ya kamati za bunge akasema huwa ni kweli bajeti zetu zinakuwa ghali zaidi ni kwa kuwa tunapangia zaidi, unapata tumepangia pamoja na ufisadi.
Lazima alielezea ni vipi na ni wapi hiyo budget ya corruption.
Na wakati ambapo unasikia maswala kama haya ya ghost schools, utasema namna gani?
Tunasema hapa, tumesema hapa katika mitambo, katika TV tumesema kuna njia nyingi ya kujaribu kujitoa kwa shida zile tuko nazo. Kwa kuna njia nyingi. Tunaweza punguza ile pesa tunapatia ministries, tunaweza seed so much, tunaweza angalia haswa ni mambo gani ambayo yako pale ndani ambayo si muhimu sana, alafu tuweze kushughulikia yaliyoko muhimu. Na hiyo nini katika ule ulinzi wa mipango mbalimbali ya serikali, tunatakikana tuangalie haswa hii ngozi inatokea wapi, na ngozi tuchukue Wale ghost tujue nani analipwa, aadhibiwe, kuna sheria.
Wakati nyinyi wawili mpo hapa mkizungumza, na wakati ambapo wazazi wanasikia hiyo tension kwamba wataanza kulipa school fees ya hii pesa difference ambayo itasalia.
Tunadanganya wazazi.
Manake
Tunadanganya wazazi hata tunapoongea kwa wakati huu tunawadanganya.
wakati Mbadi anasema mheshimiwa, wakati Mbadi anasema they are able
Ni nani amesema hawatapewa capitation? It is wrong to say that.
Lakini
kutoa shilingi
Mbadi hakusema hivyo.
unajua Liz,
16,900.
Liz,
Hiyo pesa imepeanwa, imekuwa hivyo kutoka wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta.
The difference itakwenda wapi?
Liz, sasa labda niongee, nafikiria Mutunga ukweli ni kwamba unless Mutunga aishi Kenya.
It has been that way.
Unajua nashangaa kama siku hizi amehama anaishi Amerika ama UK. Kwa sababu ukweli kwamba yale mambo anasema, wewe fikiria hivi.
Na anajua vizuri the burden ikibaki.
Mwaka huu tukianza mula huu tuko nao saa hii, uliona ukweli ya kwamba principals wakisema wengine walipata shilingi 89 kama capitation.
Hata shule zimefungwa mapema ni kwa kuwa hakuna pesa.
Kama capitation. Sasa hata kama rais anasema mfumo wa free education unaendelea na pesa yenyewe haifikii mashule, ni vizuri kusema tu hii haiwezekani, tuachane nayo. Kwa sababu kama utasema na mdomo, hata ingawa hiyo kwangu si shida, kwa sababu serikali ni ya kuongea sana. Hata ukisema na mdomo, ukweli ni kwamba kama utoi pesa ya capitation iende kwa mashule, basi huu mfumo ni kama umeanguka. Na ndio nasema unless Mutunga aishi kwa hii nchi, kwa sababu mashule yenyewe principals juzi walikuwa na mkutano Mombasa, Liz. Na wakasema capitation ndio inawasumbua na italazimisha wao wengine wafunge mashule mapema wiki moja ama mbili mapema, ndio waweze watoto wasilale njaa kwa sababu hawajapewa pesa ya capitation, unaona? Kwa hivyo mahali wale wenye wanahusika kusimamia mashule wanasema hivyo, na sisi tunasoma tunayaona
Wakati ambapo nyinyi wawili manake mnaishi katika taifa hili la Kenya, wakati ambapo mnaona serikali inasema haina pesa, Mbadi alisema akipewa 40% kutoka kwa NGCDF, manake nilikuwa katika hiyo kamati, anaweza kuendesha shughuli za masomo bila matatizo, haswa katika masuala ya free education. Lakini wakati ambapo wazazi wanasikia swala la hiyo balance ambayo itakuwepo pamoja na shule, na kila wikendi tunaona mipango na mifumo ya kuwawezesha ambayo inatoa pesa kiwango hadi kiwango.
kiwango kila siku.
Hatusemi kwamba kuwezesha ni kitu kibaya, lakini wakati ambapo wazazi na wanafunzi na Wakenya katika taifa hili wanaona pesa zikitolewa katika maeneo fulani in the name of kuwezesha, na wakati hakuna pesa kama zile za education, za free education, ina maana gani kwa taifa hili?
Ina maana hivi, hii serikali kwa kupata ile priorities list yao, wanapata their priorities upside down. Wanaanza na ile iko chini ndio inakuwa priority number 1 instead of ile iko juu kwa priority number 1. Kwa sababu kweli ni kwamba ukiambiwa ushughulikie maneno ya elimu ya watoto wetu, na haswa watoto ambao wametoka ile maboma maskini maskini, na ushughulikie vile umesema mambo ya kuwezesha Wakenya, ungechagua gani? Tutaenda kwa masomo kwanza, kwa sababu masomo ndio basic. Na masomo tunasema ni msingi wa maendeleo, ni msingi wa kila jambo katika nchi. Kwa hivyo mimi vile naona this, hii jambo la masomo tumesema kulikuwa na viongozi wengine pale mbele hawakujaribu kuingilia masomo, waliachana nayo. Hii Kenya Kwanza imeingia kwa uongozi, imechange immediately, imebadilisha masomo, muundo wa masomo. Capitation imeleta shida. Ukiangalia, ukienda university, university iko na shida. Kwa hivyo wao ni kama wamelenga si waue hii mambo ya masomo ya watoto wetu. Na wale wasomi wamesema hivi, nafikiria kama ingesema Kiingereza ingekuwa tamu, lakini nasema hivi, kama unataka kumaliza nchi, haribu mfumo wa masomo, utakuwa umeimaliza.
Unaweza kuisema?
So if you want to destroy a country, destroy the education system. Na mimi naona sasa hii ndio mahali tunaelekea, ya kwamba tumeamua hii nchi tufunje iharibike, so tuanze na masomo tuharibu. Ndio kwa sababu ukiharibu masomo basi umeua nchi. Na ndio nasema ukweli ni kwamba ukiangalia budget yetu, na sisi, mimi na Mutunga huyu, sisi wataalamu wa budget, tumekuwa budget committee na yeye huyu mara nyingi. Ukweli ni kwamba unapofanya budget kuna ile inaitwa prioritization of needs. Na tungesema ukiangalia ile mambo zingine tunatumia pesa ya mwananchi, tukiwekelea pesa kwa hiyo mambo na tuseme hatuna pesa ya kuweka kwa masomo, kuna jambo ambayo haiendelei vizuri.
Mheshimiwa Mutunga, nitauliza swali hilo hilo. Wakati ambapo Wakenya wanasikia maswala ya the differences ya 16,900 wakati ambapo inastahili kuwa 22, na kila wikendi wanaona mifumo ya kuwawezesha wananchi kukiwa na pesa ambazo zinapelekwa kule, kwa nini hizi pesa zisielekezwe katika maswala ya elimu na kukamilisha huo mfumo?
Nitajibu swali lako kwa swali lingine. Niulize, ni mpango gani unaweza elekeza hii mahali ile pesa inatoka? Useme sasa hii pesa inatoka kwa kiwango fulani ndio iweze ku deny ama kuhakikisha haijaingia kwa elimu. Unaweza kuniambia inatoka wapi?
Ni wewe utaniambia, manake nyinyi ndio mnafanya mifumo ya kuwawezesha wananchi na akina mama haswa.
Nilijibu hilo swali hapa siku nyingine nikakwambia kutoka mwanzo wa taifa letu mfumo wa harambee umekuweko. Wachoyo hawataki kufanya hiyo harambee na wamekuweko wengi. Wanakuwa super rich, wana accumulate. Sasa watu kama wamejipeana kutoa pesa yao, shinda iko wapi?
Unaamini Mheshimiwa Mutunga kwa kutoa handouts ama kutoa hizo pesa ni kuwezesha wananchi?
Unajua umeita handout ni kama imetoka mahali. Mimi ninakuuliza inatoka wapi?
Ndio maana wewe ndo.
Mimi naamini, mimi nikienda harambee natoa pesa yangu. Ile mimi najua imetoka wapi? Kwa biashara zangu ama pengine kwa mshahara wangu. Lakini mshahara hakuna, natoa kwa biashara. Kwa sababu mshahara wangu nimecommit 100%. Sasa kama mtu ako na shughuli zake biashara ama anafanya kazi zingine za mpatia pesa, unamzuia asisaidie Wakenya kwa nini? Hebu niambie kuna logic gani?
Ni wewe utaniambia, wewe ndo mwenye, lakini is it making sense wakati ambapo unasikia hatuna?
Ndio nakuuliza ni vipi? Kwa nini unataka kuzuia watu ambao wana uwezo wa kusaidia Wakenya ambao pengine hawajiwezi? Unawazuia kwa nini? Kuna makosa gani?
Is it real?
Ni sheria gani wamevunja?
Ehe.
Ni katiba gani wamevunja?
Ehe.
Uchungu unatoka wapi? Kama wewe hutaki kusaidia, si unyamaze, Wakenya wasaidiwe.
Lakini mtu
Mimi yeyote akisema anataka kuja kwangu kufanya harambee, nitafurahia sana. Na nitapanga watu wangu tuwaimbie, tuwafurahishe, watupatie pesa yetu, tuingize pale kwa vikundi vya kina mama. Kama wako na tuseme 100,000 ya kuombana pale kwa table banking, iwe 250,000. I am a better person. They are better people, I am a better person because they are better.
Unadhani wakati ambapo wazazi na watoto wanaona maswala kama hayo yakiendelea siku kwenda nyingine na hamna pesa, labda kuna mzazi anategemea 100% maswala ya elimu ya bure.
Hao wazazi hao ndio wanasaidika kwa ile pesa. Hao wazazi, nimesema pesa hakuna hata ndururu imepungua. Kutoka transfer of government, kutoka ile government ya Uhuru Muigai Kenyatta kuingia kwa hii, haijapunguka hata na senti moja. Sasa haya mambo yote ule baluzi hii inatoka wapi? Number 2, kama haijapunguka kwa sababu na this is additional. Kwa nini tuseme wasipewe? Hao wazazi hao, hao watoto hao ndio wanapata ile na huo usaidizi. Ya tukifanya harambee ingia kwa mzazi, mzazi anasaidika.
Mheshimiwa,
Kama kikundi chake kilikuwa na pesa kidogo ya kuomba, anaweza omba sasa alipe fees. Uje upaye uko wapi hapo?
kuna kitu ambacho nataka kusema kabla sijajibu swali, sijauliza swali lingine.
mimi tu nilikuwa nataka kusema, unajua leo nimeshangaa kabisa. Daktari Mutunga sijui leo amepitia njia gani. Ukweli uniambie, ni biashara gani Mkenya atafanya kila Saturday unapeana elfu? Sasa yeye na mimi tuko mbunge na amesema mshahara imeenda. Aniambie ni biashara gani anafanyanga kila Saturday anatoa 100, 100, 100. Ni biashara gani Mheshimiwa Kindiki DP anafanya kila weekend anatoa milioni 2, milioni 2, milioni 2? Waacha kuenjoy wa Kenya bwana.
Lakini ameiba kwa kitengo gani? Si ashikwe, aadhibiwe.
Wakenya wanaona mbali kuliko hiyo.
Mheshimiwa Mutunga,
Unajua tusijibu swali kwa upande moja. Mheshimiwa, and I respect him a lot, atuambie ni wapi ile pesa imeibiwa. Ndio sasa yeye aingizwe ndani.
Wewe na mimi tunajua mahali hiyo pesa inatoka.
mnaweza kuwaambia Wakenya mahali pesa hizo zenyewe, manake Mheshimiwa Mutunga, wengi wa Wakenya wanajiuliza kila siku.
Si useme hapa. Sema, ambia Wakenya ni wapi? Sema imetoka wapi?
Ni swali ambalo Mheshimiwa Makali ameuliza. Unaona wengine tu ni maafisa wa serikali, lakini kila wiki ana uwezo wa kutoa 1,500,000, na unasema wengine ni wachoyo. Na ukiangalia vizuri, hii ndio njia bora zaidi ya kuwezesha uchumi wetu.
Sio hiyo peke yake, si njia zingine zote zinaendelea. Hii ni additional, this is extra. Hii ni additional, hakuna additional. Sisi Wameru tunasema ile additional mbaya ni ya kidonda peke yake. Ile kubwa, ukubwa wa kidonda ndio tu hatutaki. Lakini ukiniongezea ndugu yangu, dada yangu, nitalalamika kwa nini? Hebu niambie kusema kweli.
Mheshimiwa Mutunga, unaweza kusema hizi pesa zinatoka tu kwa mifuko ya watu na ni biashara.
Mimi vile najua kama pesa imepeanwa kwa fulani, imetoka kwa fulani, imetoka kwa mfuko wake.
Na Rais William Ruto ana uwezo wa kupeana milioni 2 zaidi kila wikendi.
Rais William Ruto is not a poor man. Ana uwezo wa kupeana.
Alright.
Si amepeana wakati tulikuwa tunafanya kampeni.
Unajua
Alikuja harambee zote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na hakuna hata siku moja hakusupport hizo harambee.
please, akiitisha kura alituambia alikuwa anauza kuku, ni mtoto ya wazingine.
Amefanya biashara nyingi.
Sasa amekuwa ni mwenye pesa.
Sasa tushughulike.
Miaka 2
Tushughulike.
Biashara ya kuku na zinginezo zimeleta pesa.
akiwa rais.
Niruhusu niingie.
Kuna mzee wa kwetu alianzia kwa kuuza mayai.
Na huyo mzee aliaga akiwa multimillionaire. Kwa hivyo inategemea vile umepanga kazi yako.
Unajua Wakenya kila siku wanajiuliza mbona wao wanauza mayai, wanauza kuku na hawana hizo pesa za kila wikendi.
Watapata.
Niruhusu niingie katika swala lingine, manake hilo ninajua Mheshimiwa Mutunga hamwezi kumshinda ndani yake, manake yeye ndio mwenye kugawa pamoja na wengine. Niruhusu niulize, katika wakati ambao umesalia, tuna siku ambazo zimesalia, ukiangalia kabla ya uchaguzi ujao ni takriban miaka miwili labda unusu kabla hatujaingia katika uchaguzi. Tuna IEBC ambayo ipo mbele yetu na ambayo ina majukumu mengi. Sijui kama itawezekana kufanya delimitation kwa muda ambao umesalia. Kuna masuala ya recalling, manake kuna wabunge ambao wamekuwa recalled, kuna wale ambao waliaga dunia, wengine wakapoteza viti vyao, by elections zinatungojea. Na nikawa nikifikiria kwa muda ambao umesalia, IEBC itaweza kujipanga kwa namna gani kuhakikisha kwamba imefanya kazi yake kikamilifu na kudeliver election ya mwaka 2027 ambayo inaaminika na Wakenya?
Liz, wacha tuseme kwanza ni vizuri ya kwamba tumepata commissioners, na uliona hata leo tumekuwa na kuna mbunge ameapishwa leo mwenye amekuwa nominated MP. Hiyo ni kusema ya kwamba ameanza kazi. Lakini ukilingana na vile ukiangalia vile ilikuwa, ukiangalia Kriegler report na vile walikuwa wamependekeza vile inatakiwa to conduct our elections, kuna ile muda alikuwa amesema mkifanya hii before 2 years mambo haitakuwa mazuri. Kwa hivyo mambo ya delimitation of boundaries nafikiria ni sehemu moja labda haitaweza kufanyika kabla, before the election, unless Wakenya tukubaliane tunataka kusukuma uchaguzi mbele. Delimitation sioni ikifanyika, lakini haya mambo mengine itaweza fanyika, lakini lazima kutakuwa na crash program. Ama commissioners ni lazima wakimbie mbio ambayo haijaonekana, kwa sababu sasa unaona kuna mambo ya by elections na ziko nyingi ukilingana, kwa sababu amekaa bila kuwa kwa ofisi, ziko nyingi. Kwa hivyo hizo lazima wafanye within the next 90 days, speaker akiamua, na utakuta kwamba they are still nine, hawajaongezeka, wale tu tisa, ni tisa ama ni wangapi? Ni tisa, I think.
Ni 9.
Kwa hivyo ukiangalia ni kwamba kazi ile wako nayo ni nyingi, na kuna ile jambo tumekuwa tukiongea juu ya macommissioners, mambo ya trust. Kwa hivyo hata wanapofanya hii kazi kwa haraka haraka, lazima wajue ile trust deficit wameanza nayo. Kwa hivyo lazima pia wafanye kazi na wakati huo wanajenga ile kuaminika, watu waanze kuamini. Kwa hivyo mimi naona wana kazi nyingi, na ile tunaweza fanya tu ni kuwaombea, kwa sababu naona watakuwa na changamoto, hazitakuwa chache, zitakuwa nyingi.
Wakati ambao umesalia, Mheshimiwa Mutunga, anasema Makali Mulu Mheshimiwa kwamba muda ambao umesalia wana majukumu mengi zaidi. Kwanza by elections ni zaidi ya 9, hizo ni za wabunge, then tuingie katika wadi miongoni mwa masuala mengine. Watafanya namna gani kuhakikisha kwamba ile imani, kumbuka masuala ya imani katika taifa hili wakati ambapo tunatekeleza uchaguzi ama chaguzi zozote ni jambo ambalo limekuwepo kama kidonda katika masuala ya IEBC.
Kwanza kabisa ningetaka kuwasihi commissioners wa IEBC wajue Wakenya wote wanawaangalia, Wakenya wote wanawatarajia, na Wakenya wote wanawatakia kila la heri ndio waweze kufanya kazi yao. La pili, ningetaka kusema kwamba kwa sababu sisi sote tumewaangalia na kila mtu anajua hamna wakati wa kutosha. Kusema kweli, nataka kukubaliana na mwenzangu, delimitation might be a challenge, huenda isifanyike, lakini kwa mambo hayo mengine ningeomba IEBC to move with speed, waamke waende speed, kwa sababu yaliyo mbele yao ni mengi sana, na wafanyalo jambo lolote lile ndio waweze kupatia Wakenya kuwa na imani nao, wawapee hope. Lazima waangazie kwa Wakenya ni nini wamefanya, nini wanatarajia kufanya hapo hapo baadaye, na ni vipi wamepanga mambo yao. Hilo ni muhimu sana. Communication is very important when you have no time. Lazima upatie watu uwezo, uwapatie matumaini kwamba unajua kazi yako, umeielewa na umeipanga. Lazima wajipange mapema na waweze kujiuliza kutoka general election kurudi hivi. They should plan backwards from general election coming back. Waweke maneno kwa. La pili, si lazima wafanye wao wenyewe, wanaweza jigawa. Kunaweza kuwa na vitengo na wawe na commissioner pengine wawili watatu wanasimamia kitengo fulani, na kazi inaweza endelea in a parallel.
Kunaweza kuwa na shughuli nyingi zinaendelea at the same time. Alafu wawe na wakati wanakutana na kujaribu kupasana habari vile wameendelea kwa kazi nyingi. Kwa hivyo wako na kibarua, Wakenya wamewaamini, watafanya hiyo kazi, pia watuonyeshe wanaweza kufanya ile kazi.
Wakati ambapo tunazungumzia muda ambao umesalia na kibarua ambacho kipo mbele yao, waziri wa fedha na hazina ya kitaifa John Mbadi alisema uchaguzi wa taifa hili la Kenya compared to mataifa ambayo yapo karibu na sisi unakuwa bei ghali mno, na pendekezo lake moja alisema ni mazungumzo ambayo yanahitajika kuwepo. Pendekezo lake moja ni pamoja na zile KIEMS kit. Unapata tunanunua kila wakati mpya mpya mpya, zingine zinaweza kukua repaired tukasonga mbele. Kama wakati huu, wakati ambapo CEO wa IEBC alifika mbele ya bunge yapata mwaka huu ukianza, alisema wanahitaji zaidi ya shilingi bilioni 60 na ili kutekeleza uchaguzi ambao ujao. Uchaguzi uliokamilika ulikuwa zaidi ya bilioni 36 na nikawa nikifikiri wengi wa Wakenya wana maswali, ni kwa nini uchaguzi wetu kila mara unapanda kwa pesa ambazo wakati mwingi unaangalia ni double. Ni nini kinachangia haya?
Unajua kweli ni kwamba ukiangalia, kwa sababu nafikiria kuna wakati waliitishwa itemized budget. Itemized budget ni kuonyesha kila item nini ni pesa ngapi itachukua. Na kuna wakati tulikuwa tumeuliza kamati ya JLAC ile inashughulikia IEBC watupatie hiyo breakdown. Na tulipoangalia breakdown, kwanza kuna vitu ambazo kwanza sana sana mambo ya security, hiyo inachukua pesa mingi sana. Kwa sababu unajua hii hali ya kutoaminiana, utakuta kila polling station lazima iwe na maaskari nini nini, na hiyo yote inalipwa. Ile ingine logistics ya kupeleka hiyo maboxes kila mahali. But ile item kubwa sana ni hiyo umesema ya kits, hiyo ya kits, hiyo ya KIEMS kit ya kushughulikia mambo ya uchaguzi.
Yes.
Na hiyo pendekezo ya kwamba tumesema ya kwamba ukiangalia siku hizi Liz, kuna utaalamu wa ku-upgrade some of these technological instruments.
Yes.
Unakuta kwamba kama ni ku-upgrade utaweka new system una upgrade. Na hiyo ndio jambo tulikuwa tunauliza, how come hivi tunauziwa na ni sisi tunaamua tutauziwa nini? Hatupeani specification ya kwamba tungependa ile kit ya kwamba ikifika wakati we can upgrade the technology. Ni kama tunanunua tu ile miaka ikiisha imekufa. Kwa hiyo tunasema why can't we think about now buying kits, we can only be upgrading the technology.
Unatupa hiyo.
Na hiyo the hardware remains the same. And I think if you go that direction, tutaweza save a bit of money.
Okay.
But generally, as you have said, ukikombea mambo ya vile inagharimu Mtanzania kupiga kura, Muganda kupiga kura na Mkenya kupiga kura, hata mwenyewe utashangaa kwa nini hiyo tofauti kubwa namna hiyo. Kuna tofauti kubwa sana mpaka wanashindwa. Ni ile maneno ulikuwa unasema juu ya budget corruption ama namna gani? Ile kitu tumeona ya IEBC ni very common ni kwamba ile madeni ambayo ni ya legal fee, yani election ikiisha yale ma case tunapeleka kwa koti, unakuta lawyers they overcharge, unashindwa what happens.
Yanakuwa mengi.
So at any point IEBC budget inakuanga na pending bills za legal fee, you can't imagine.
Kwa dakika moja ambayo Daktari Mutunga kuhusiana na swala hilo hilo la IEBC, Mbadi anasema ipo juu zaidi.
Iko juu kwa sababu ya shida zetu sisi wenyewe. Sisi tuko na katiba ambaye inaturuhusu mambo mengi sana. Hebu angalia upande wa pengine Tanzania. Juzi juzi mkubwa wa opposition alikuwa ameshikwa na akawekwa ndani. Imagine a situation where Raila is arrested and put in. Haiwezekani.
Utashangaa.
Sasa mambo ya Kenya ni magumu. Ukiangalia Tanzania, Uganda pale, the opposition leader kila wakati anakuwa arrested, anakuwa frustrated.
Sisi wenyewe tunachangia.
Sasa we cannot compare. We should look at our tuangalie situation yetu kama Wakenya na tujue haya ndiyo sisi tumejiwekea haya majukumu na ni yetu tuyatekeleze. Kwa hivyo kuna kazi nyingi iko mbele ya IEBC nyingi, lakini kazi nyingine wanaweza weka kando. Tuseme kama vile uchaguzi wa vyama, wanaweza pengine sema mfanye mambo yenu mtuletee.
Please.
Si lazima sisi tushiriki. Lakini kunafika wakati mwingine wanachama wanasema lazima IEBC ndio tunaamini. Sasa shida zitakuja wapi? Pale kutoaminiana, kutoafikiana. Hapo ndio shida inakuja. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana yako mbele. Civic education, kuna maneno ya voter registration, kuna yale yanaweza kuwa yakiendelea kwa wakati huu. Hatuhamasishi watu wachukue kura. Sisi tunapigana kwa mambo mengine yote badala ya kuambia watu unajua tutaenda kwa ndebe. Kwa hivyo jipange.
Is it time tuingie katika kupiga kura kupitia kitambulisho, ndio au la?
Tunaweza kutumia kitambulisho kwa sababu tarakimu zote zimewekwa pale.
Tumekuwa na mambo mengi ya kuweka data ya watu.
Na tutaingiza masuala ya kuaminiana.
Na hiyo yote hiyo.
Is it time we upgrade kwa masuala ya ID? Tuamue tunapiga kura kwa ID.
Mimi nitakubaliana na hayo. Kwa sababu ukweli kwamba ID ndio nasema ni mimi ni nani.
Unakubaliana na hilo?
Kama kila kitu iko hapo, kwa nini tusumbuane na mambo ya kadi ingine?
Asanteni sana kupata nafasi madaktari kuzungumza nami siku hii ya leo katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Hapa ndipo tunachambua masuala mbalimbali, sera za serikali, siasa zenyewe moja kwa moja. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara amekuwepo Walter Juma. Zidi kutegea runinga hii ya TV47.